Mimi nataka niwaambie kitu. Mimi sikubaliani na Dabo.
Kwa nini?
Labda Dabo unajua labda hajaambiwa Azam ni timu ya namna gani. Timu ambayo Yeah, CEO wake goals zinakuwa set wakati msimu unapokaribia kuanza.
Ajui kama ilichukua ubingwa.
Leo Azam wanasajili watu. Wanaposajili kwanza kwenye vichwa vyao ni kwamba tunasajili, tunafanya usajili wa namna hii kwa sababu ya kutaka ubingwa. Tunasajili kwa sababu tukafike mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa sababu kila mtu wa Azam sasa hivi ukimuuliza nafasi anayoiona wazi nafasi ya pili kuliko ni ya tatu. Si ndio?
Yeah.
Lakini pia anatamaa kwamba hata tukipata nafasi ya tatu, sisi tumetolewa msimu uliopita na Bahir Dar kwenye hatua ya mwanzo. Maana yake kwamba kama wenzetu kumbe sasa hivi kunajua sasa hivi mashindano ya vilabu barani Afrika yamekuwa expanded, si ndio?
Expand.
Timu ni nyingi, unajikuta unacheza mechi mbili unaingia group stage. Eneo ambalo Azam hawajawahi kuingia tangu imeumbwa.
Yes. Toka imeundwa.
Kwa hiyo wanapofanya usajili huu wanamaanisha kwamba zamani ilikuwa Champions League si ukitoka unakuja huku chini, siku hizi hakuna.
Hakuna hiyo.
Ukitoka umetoka moja kwa moja na wachini wanabaki wanajitegemea. Kwa hiyo kokote atakakokuwa ameona Yanga hajaingia group stage for the last 20 to 20, 25 years, sio?
Yes.
Amekuja alikuwa na lengo la group stage, amefika robo finali. Anaona kumbe inawezekana. Na mimi naweza nikaenda nikatoboa. Ameona huku chini timu kama Namungo imeweza kufika huko. Wanafanya usajili hii, wanataka kuona msimu ujao ukoje. Goals za msimu ujao zinakuwa set sasa hivi. Sasa Dabo akiniambia kwamba eti goals za Azam zilikuwa ni kupunguza gap, mimi siwezi kukubali kwa sababu msikilize CEO. It's like anamweka wazi mwalimu. Na nani ana set goals za klabu? Mwalimu au viongozi? Viongozi wana set goals za klabu, wanatafuta kaliba ya mwalimu atakayekwenda kufulfill goals zake, goals zao, wanatafutwa na wachezaji kwamba hao ndio watafulfill goals zetu. Lakini yeye kama mwalimu,
Na hata ukija wanakuambia goals zetu ni 1 2 3.
goals zetu ni hizi na timu yetu sisi, wanakupitisha wanakuambia hii ndo Azam, imewahi kuwa bingwa, imewahi kufanya hivi, imewahi kufanya hivi. So hata wewe mawazo yako yanabadilika.
Na boss Na immediately boss wa kwake CEO ambaye anasema
Ni CEO na wanataka ubingwa.